Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
ZITTO KABWE apigwa bomu zito la kisiasa. ZITTO KABWE apigwa bomu zito la kisiasa. Mwana HAS-BILLION, imani yangu ni kwamba umeamka salama na maisha yanaendelea. Live magazetini na kuletea habari ndogo ndogo ambazo zimejitokeza kwenye kurasa za magazeti kama sehemu tu ya live magazetini, kipindi chetu ambacho kinaruka mapema na asubuhi kila inapoitwa leo. Imani yangu ni kwamba tayari umeshatazama na umepata habari kubwa zaidi ambazo zimejitokeza. Sasa hivi nimekuchomorea hii habari ndogo ambayo inasema kwamba ZITTO KABWE apigwa bomu zito la kisiasa. Nadhani umetazama hiyo habari. Ni habari ambayo imejitokeza kwenye gazeti la Mzalendo, gazeti ambalo limenifikia asubuhi hii ya leo. Unaambiwa ZITTO KABWE apigwa bomu zito la kisiasa, habari kubwa zaidi ambayo nimeisogeza siku hii ya leo. Jana ZITTO KABWE alipata airtime ya kuweza kulihutubia taifa kupitia chama chake cha ACT Wazalendo, na alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na namna ambavyo hali ya kisiasa inaendelea, namna ambavyo matatizo Tanzania inakabiliana nayo, namna ambavyo Watanzania wanaweza wakafanya kujiweka huru zaidi na matatizo ya kiuchumi, matatizo ya corona na mambo mengi mengi kede wa kede ambayo yanaendelea nchini Tanzania. Mimi nilipoiona hii habari ikanibidi niweze kusogezea kama sehemu ya habari ndogo sana kwenye kipindi chetu cha Live Magazetini ambacho kimeshaluka. Nadhani umeshakitazama kipindi cha kwanza siku ya Jumapili, leo ikiwa ni siku ya Pasaka. Of course, kama wewe hujakitazama hicho kipindi, hakikisha kwamba umekitazama, lakini pia endelea kusikiliza kwenye hizi habari ndogo ndogo ambazo nakusogezea moja baada ya nyingine ambayo imejitokeza siku ya leo, ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa habari ambazo zimeweza kujitokeza. Mimi naomba nikusogeze kwenye habari ndogo kuhusiana na swala la sikukuu ya Pasaka. Unaambiwa Pasaka yaenda vibaya kwa wafanyabiashara. Sasa hivi wafanyabiashara wameshindwa kupata pesa nyingi kulingana na kwamba watu wameshindwa kutoka ndani ili kwenda kutazama kila ambacho kinaendelea zaidi. Kama tunavyofahamu ya kwamba corona imekuwa ikiwa ni tatizo kubwa zaidi, na tunafahamu ya kwamba corona imeibua taarifa mpya kuhusiana na namna ambavyo watu watajikinga, nini cha kufanya. Na pia katika masuala ya Pasaka unaambia Askofu Bagonza ni rahisi kumlaumu Askofu Musheba, lakini halaumiki. Habari kubwa zaidi pia ambazo zimejitokeza kwenye magazeti mengi ikiwemo gazeti hili la Mtanzania. Kocha wa Simba anataka ubingwa wa jasho, haitaki kitu cha lele mama, kitu cha ni mradi tu amekula pesa za watu. No, hahitaji mambo kama hayo. Ni habari ambayo tumeipata kwenye gazeti la Mzalendo, na mambo yamekuwa ni mengi sana ambayo yamejitokeza, lakini kubwa zaidi ni kwamba ZITTO KABWE apigwa bomu zito la kisiasa ndani ya gazeti la Mzalendo, na serikali yatoa onyo kuhusiana na mambo mengi ambayo yanaendelea, wakati kipa wa Yanga naye anawataja Kaseja pamoja na Shikaro kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mzalendo. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kusogezea kwamba ZITTO KABWE amepigwa bomu la kisiasa. Habari hii unaweza kuiangalia kwa undani kabisa kupitia gazeti la Mzalendo ambalo ni gazeti nililolipata siku hii ya leo live kupitia hapa HBTV. Endelea kutune in kupitia HBTV ili uendelee kujipatia habari zetu ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza live magazetini, lakini pia hata kwenye vipindi vingine ambavyo vitakuwa vinakujia mbashara kupitia chaneli yako ya HBTV. Asante na nikutakie Pasaka njema wewe mwana HAS-BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.